Kiswahili, kazi iliyokamilishwa msalabani. Msalabani, Yesu alifanyika dhambi zetu ili tuweze kuwa haki ndani yake.
On the cross, Jesus became our sin we might become his righteousness.
Kwa kufanyika dhambi zetu, ilibidi aishi na kuteseka kwa matokeo yote ambayo sisi tungelikuwa tunafaa kuteseka.
Having become our sin, he had to live in and suffer all of the consequences that we would have had to suffer. And then he had to use his faith to come out of that, to rise above that.
Kwa hivyo basi ilibidi atumie imani yake kutoka kwa hilo jambo na kuinuka hata juu ya yote.
And because he used his faith and overcame that, we get to live the life that his faith and his victory deserved.
Na sasa kwa sababu alitumia imani yake na akashinda, tunapata kuishi maisha ambayo imani yake na ushindi wake ulistahili.
It doesn't work in everybody in the world. Jesus died for the whole world. It doesn't work for everybody in the world. It works in those who believe. What? Who believe what he accomplished through his death, burial.
Jambo hili ni la kweli, lakini halifanyi kazi kwa kila mtu ulimwenguni.
See, faith isn't faith that Jesus lived to believe.
Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote, ndiyo?
Sin called Jesus everybody. Jesus that
Lakini ukweli huu haufanyi kazi kwa kila mtu katika ulimwengu.
became our sin.
Huu ukweli unafanya kazi kwa wale wanaoamini, ambao wanaamini nini? Ambao wanaamini kilichokamilika pale msalabani kupitia kifo chake Yesu, mauti yake ama kuzikwa kwake na ufufuo wake. Sasa imani katika Yesu sio imani kwamba tu mwanadamu ni mtu ambaye alikuja na akaishi hapa na kutembea hapa duniani tu. Imani katika Yesu ni kuamini kuwa mtu huyo pia alifanyika kuwa dhambi zetu. Alikufa kifo ambacho tulistahili sisi. Alitengwa na Mungu na akatumia imani yake kufufuliwa kutoka kwa wafu. Sababu pekee ambayo ninaweza kuamini kuwa ninaweza daima kushinda ni kwa sababu ndani yake mimi ni zaidi ya mshindi. Katika yeye ninashiriki katika ushindi alio nao. Yeye alifanyika magonjwa na maradhi. Kwa hivyo, sababu ninaamini ya kwamba ninaweza kupona kila wakati ni kwa sababu yeye alishinda hayo maradhi na magonjwa ili atoke kwenye kaburi, na sasa tunashiriki na yeye kwa imani. Ni kwa njia ya imani yake Yesu Kristo msalabani
It is through his faith, Jesus on the cross, he brought about called the great exchange.
kulioleta mabadilishano yaliyokuwa na ukuu sana. Sababu pekee ambayo ninaweza kuamini na kuwa na ujasiri dhambi hiyo haina nguvu juu yangu ni kwa sababu Yesu alipaswa kushinda nguvu hiyo na dhambi kwa kufufuliwa kwake kutoka kwa wafu.
See, the only reason I can confidently believe that sin has no power over me is because Jesus had to conquer the power of sin to raise from the dead. The only reason I can believe that I can always win is because in him I'm more than a conqueror.
Sababu pekee ninaweza kuamini kuwa ninaweza daima kushinda ni kwa sababu ndani yake mimi ni zaidi ya mshindi.
In him I share that he
Katika yeye ninashiriki katika ushindi alio nao.
became The reason I believe I can get healed every time is because
Alifanyika magonjwa na maradhi.
disease I was great.
Kwa sababu hiyo, mimi naamini kuwa naweza kupona kila wakati. Kwa sababu ilimbidi ashinde magonjwa na maradhi ili kutoka kaburini.
I'm in him, I share in that victory.
Mimi ni katika yeye na ninashiriki katika ushindi huo.